SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
A lot of your Kenyan fans, I know you've not heard this, but let me tell you, a lot of your Kenyan fans actually thought you moved on too fast. Uli move on sana, yani haraka sana.
Oh,
We expected you to seme maybe ukae kidogo, ndio maybe you move on.
kiukweli labda niwafungue kwa sababu walikuwa wajui, wamesikiza labda wanaona wanasikia kwa sehemu moja.
Yeah.
All I can say, mi na Vanessa we broke up like it was 2018 December. Ule muda watu wanajua ilikuwa tumeshapita 8 or 9 months already.
Yes.
Even she said that, amesema mimi na JUX tumegombana 9 months ago, ila watu walikuwa hawajui. Tuliweka hivyo kwa sababu kuna vitu kwa tunafanya pamoja, we had a tour, so tuliweka hivyo, lakini 8 months tulikuwa mimi na yeye tumeshagombana.
Yeah. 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 Yeah.
Na mimi nimegombana naye nilikaa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Nikawa kwenye mahusiano mengine, nikampata girlfriend wangu ambaye niko naye sasa hivi. So kwa watu kwao ilikuwa ni mapema, lakini kwa sisi ilikuwa ni muda mrefu sana. Umeelewa? So watu wajue mimi siku move on so fast kwa sababu nilikaa naye muda mrefu sana Vanessa. Ilikuwa ni muda mrefu, na nadhani hata wewe pia miezi 8 au 9 ni midogo. Almost a year.
It's not kidogo, yeah.
It's not. Yeah, so watu wajue ilikuwa ni muda mrefu. Na nafurahi hata mwenyewe alishawahi kuisema hiyo. Kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanamuattack, wanamuuliza sana vitu, akasema mimi na JUX 9 months tumeachana, so ame move on, is happy now, so mimi msini attack mimi.
Yeah. Yeah.
So nadhani watu wameona hivyo kwa sababu walikuwa hawajui kama tume break up, lakini tulikuwa tusha break up.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umemfurahia saizi she's with Rotimi.
Of course, yani sana tena sana. Kwa sababu kitu ambacho kuna moment ambayo nilikuwa nakaa, all I was waiting, Vanessa aje kuwa tena na furaha.
Yeah.
You understand? Yani itokee siku aje kuwa na furaha.
Yeah.
Hiyo kitu nilikuwa nakisubiri kwa sababu unajua katika mapenzi kama watu mnapendana sana, mmoja aka move on, mmoja akabaki. Kuna mambo yanakuwa hayaendagi sawa, drama, nini, vitu vingi sana, vitu yani mambo mengi, lakini wote mkiwa mko katika good space, kila mtu ana furaha, automatic inaenda baadaye mnakuwa mko sawa. Alafu mimi all I want is peace. Kila mtu awe na furaha na nini. Kwa hiyo to be honest, mimi nafurahi sana sana sana. I'm sure she's happy now. Awe na furaha, endelee na kazi zake. By the way, I watch Power a lot.
Yes.
I love Rotimi, napenda sana anavyo act.
Yeah.
So I think na nilisema siku moja kwenye interview kama ikitokea Vanessa akimpata mtu yoyote, huyo mtu atakuwa amepata msichana mzuri. Of course Vanessa is a beautiful girl. Ni msichana ambaye mpambanaji.
Yeah.
Kila mtu anatamani kuona Vanessa, unajua.
Yeah.
Lakini kuna mambo unaweza kuwa sisi tunapanga, kuna mambo tu mimi na yeye hajaenda sawa, lakini siwezi kulaumu kwa eti she's a bad girl au mtu mwingine akiwa nao. No, no, no. Ni msichana ambaye yani kila mwanaume akiwa naye anaweza wakiwa wameendana vitu vizuri anaweza kuwa yuko sawa.
Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe ni msichana ambaye sijawahi kukaa kwenye relationship for 6 years. Ni yeye tu ndio nimekaa naye. So hiyo inaonyesha jinsi gani ni sawa.
Yeah.
So I'm happy for her. Namuona ana furaha japo unajua yuko mbali kwa hatuoni vitu vingi, lakini hata mimi ni mshabiki pia. I love Rotimi, Vanessa pia kutoa tulikuwa katika mahusiano, pia ni msanii ambaye namsikiliza, napenda nyimbo zake.
Yes.
Kwa hiyo mimi sasa hivi I'm just sitting back as a fan kama wewe unaona wow they are posting. Kwa hiyo mimi I'm just happy for her, to be honest.
Yeah.
Yeah, that's it.
Yeah. Did you ever know she underwent depression? Ashaikwambia, because she revealed that she alikuwa anaenda through depression a lot.
Because of what?
You might be one of the people that because especially during the breakup, alisema alilia sana, and she even went to the hospital too because of that.
Yeah, kiukweli unajua naweza nikasema mapenzi bwana. Hata mimi kuna vitu nilikuwa napitia. Sema kuna nyimbo namba I don't know if number 10 au namba inaitwa sio mbaya.
Yeah.
You just nisema kwamba kuna line nasema mimi najua unachotaka we unachowazaga hata mimi napitiaga ila tunajikaza. Ila kama nyamaliza. You listen to the song.
Yes.
I said like mambo unayopitia wewe hata mimi sometimes huwaga napitia, ila I'm a man.
Yeah.
Unajua si wanaume pia tunaumia. Naweza silia hapa lakini ndani huko yani bora wewe unalia, you take it out. Mimi ndani huko vitu vinasagana sagana. Kwa hata mimi sometimes yani siwezi kudanganya niseme kwamba ile moment wakati tumegombana mimi nilikuwa niko sawa tu. No. I was just trying to be strong kwa sababu ilikuwa imefika hatua like we can't do it. Like we can't save our love anymore. It was imefikia mwisho. Na inauma, tumekaa muda mrefu marafiki nini, lakini ilikuwa ishafika mwisho. So sana.
Yeye kwake alikuwa hawezi, yeye anatoa nje, mimi nilikuwa najikaza. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa napitia hivyo. So I understand. Nikiwa kwenye kiatu chake najua alikuwa anapitia wakati gani, lakini nashukuru Mungu, ndio maana nikasema I was waiting for this moment. Hapo ipo sasa hivi.
Yes.
She's happy again.
Yeah.
I'm happy too.
Yeah.
Hicho nilikuwa nasubiri. Lakini hivyo vitu vingine najua naweza kuwa nimepitia hivyo vitu vingi, kila mtu ana moyo wake. I might be so strong, naweza kujikaza, yeye alikuwa ameshindwa. Lakini imepita tayari. Sasa hivi she's good.
Yeah. Yeah.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.